Na hivyo basi nimepeleka mapendekezo yangu kwa Mheshimiwa Spika na mwenyekiti wa kamati ya PAC yakiomba Waziri wa Nishati January Makamba na aliyekuwa mkurugenzi wa TANESCO Maharage Chande na bodi ya TANESCO na mkurugenzi wa kampuni ya Arab Contractors wakamatwe, washtakiwe kwa makosa ya uhujumu uchumi na kwa kula njama za kuiba mapato ya serikali. Tumepigwa zaidi ya trilioni 30. Na katika hizo trilioni 30 watu wengi wanajiuliza, wao zimetoka wapi, zimetoka wapi? Lakini maeneo ni mengi ya upigaji wa fedha hizo na ubadhirifu wa fedha hizo. Na vipo vipengele vingi, kwa mfano ni zaidi ya nisema kwamba trilioni 30, lakini mimi hapa ninaweza kuzungumzia tu kama trilioni 6.5 za maeneo matano tu, trilioni 6.5 ambazo zimepigwa. Sasa hoja ya kutoku, kwa mfano katika bwawa la Mwalimu Nyerere, yule bwana kwa mujibu wa mkataba alipashwa atulipe shilingi bilioni 327.3, lakini mpaka sasa hivi fedha hizo hazijalipwa, na CAG alipokagua alisema kwamba zile fedha hazijalipwa na wala TANESCO pamoja na Wizara ya Nishati hawajafanya jitihada zozote zile za kuhakikisha kwamba zile fedha zimelipwa. Sasa leo katika majibu ambayo yameletwa na serikali, katika majumuisho ya majibu ya serikali na katika maelezo mengine, pamoja na kwamba kamati hili halijaileta, lakini wanaeleza kwamba hilo kampuni hilo la Arab Contractors lilipewa muda wa nyongeza wa mwaka mmoja, wanaita ex gratia time, yani muda wa ongezeko ambao hauzingatii mkataba na ambao hauzingatii sheria, hauzingatii yale yaliyoandikwa kwenye sheria husika. Lakini jambo la kujiuliza, hii ex gratia time inawekwaje katika mkataba ambao tayari tushakubaliana naye kwamba ukifanya ucheleweshaji wa aina yoyote ile sisi unatulipa 5% ya thamani ya mradi. Kwa hiyo 5% ya thamani ya mradi, Arab Contractor anatakiwa kutulipa bilioni 327.93. Lakini pia ex gratia time katika vifungu vya sheria vifungu vya mkataba vinataka lazima kifungu hicho kilipwe kwa ucheleweshaji. Sasa TANESCO hana uwezo wa kufuta mapato ya serikali yaliyowekwa kimkataba. Yaani ghafla tu nafika kwamba unasema nimefuta. Wala waziri wa nishati hana uwezo wa kufuta mapato ya serikali ya bilioni 327. Lakini wabunge tulihoji hapa bungeni, kamati za bunge zilihoji juu ya fedha hizi kwa nini hazilipwi. Na kamati za bunge ikiwemo kamati ya bajeti, ikiwemo kamati ya nishati, zote zilisema kwamba huyu Arab Contractor, mjenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, alifanya uzembe na akasababisha mradi kuchelewa. Katika design ya mradi alipaswa kutengeneza matuta matatu ya kukwepesha, ya kuchepusha maji, lakini yeye akajenga tuta moja, hali iliyopelekea kujaa kwa bwawa na ujenzi wa bwawa ukasimama kwa muda mrefu kutokana na hilo kosa alilokuwa amelifanya. Sasa kwa sababu ya uzembe wake, sasa waziri wa nishati pamoja na TANESCO wanapata wapi mamlaka ya kwenda kutoa ex gratia time, yani kutoa muda wa nyongeza wa bila gharama katika mtu ambaye alifanya uzembe? Lakini kama hiyo haitoshi, waziri wa nishati amekuwa akija hapa bungeni, alikuja hapa bungeni akaja kutueleza mambo, unajua mambo ya COVID yalisababisha mradi uchelewe. Lakini unajua swala la crane, crane ilichelewa kuja ikisababisha tucheleweshe mradi. Mambo haya yote yalishakataliwa na wataalamu. Alishakuja Engineer Leonard Masanja aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Nishati ndani ya kamati ya bajeti, akatueleza kwamba sababu za kuchelewa kwa mradi huu, sababu kubwa iliyosababisha ni mkandarasi mwenyewe kwa kukataa design iliyokuwa imefanywa na wataalamu. Sasa leo Wizara ya Nishati mnaenda kutengeneza utetezi wa namna hiyo, mnataka kumuokoa huyu mtu asilipe bilioni 327.93 malipo ya Watanzania. Mnaleta utetezi wa namna hiyo ili kufanikisha nini? Waziri wa nishati aliwahi kutoa hata maelezo mengine hapa kinzani hapa ndani ya bunge, akiwa hata hajui wakati mwingine mradi huu unaisha lini. Sasa kama hujui mradi huu unaisha lini, leo ex gratia time imeenda kutolewa wapi? Lakini CAG wakati anaenda kukagua, CAG alipokuwa anaenda kukagua, mbona mambo ya ex gratia time hayakuwahi kutolewa na Wizara ya Nishati? Lakini pia hivi kweli unaweza kwenda kutoa Ex gratia time kwa mtu ambaye wabunge wako walishakataa, technical person walishakataa. Mtu huyu alifanya uzembe wake yeye mwenyewe akasababisha mradi wetu kuchelewa na Watanzania wakachelewa kupata manufaa ya mradi huo. Leo unaenda kumpa ample time kwamba bana wewe hatukuchaji. Kwa nini sisi tusielewe kwamba wizara, waziri wa nishati wa wakati huo January Makamba pamoja na mkurugenzi wa TANESCO huyu Chande, kwamba ni jambo tu kwamba pamoja na huyu mkandarasi mwenyewe Arab Contractor walitengeneza njama za kulihujumu taifa. Walitengeneza njama za kulihujumu taifa. Kwa hiyo haya mambo ya ex gratia time hayawezi yakakubalika. Haya mambo ya kuleta ex gratia time katika hili jambo ni upigaji tu, ni ufisadi tu na hayawezi kukubalika. Lakini jambo jingine katika wizara hiyo hiyo ni swala la hoja ya ucheleweshaji wa utekelezaji wa miradi ya uwajibikaji ya CSR. Wakati Arab Contractor anasaini mkataba na TANESCO, ilikubaliana kwamba 4% ya mapato hayo itakuwa ni miradi ya kijamii CSR na yenye thamani ya shilingi bilioni 270. Tumepigwa danadana toka mradi uanze leo miaka 6. Tumepigwa danadana, hakuna mradi umetekelezwa. Juzi hapa tukaambiwa tunajenga chuo kwa ajili chuo cha umeme pamoja na gesi. Chuo hicho tunaambiwa hatujaelezwa kwamba hicho chuo kwanza kina thamani gani, kitakuwa na gharama gani, na ujenzi unaanza lini. Mkandarasi, mradi ule umefikia 90%. Kwa hiyo tunategemea kwamba mkandarasi anaweza kuondoka muda wote. Miradi yote ya kijamii haijajengwa mpaka leo, thamani ya shilingi bilioni 270. Na hili tunaona ni njama tu, tunapigwa danadana hapa ili baadaye huyu mkandarasi amalize mradi aondoke. Na Watanzania kwa mujibu wa mkataba wana maslahi ya bilioni 270 katika miradi ya kijamii. Hizi nazo ni njama tu. Kwa hiyo hizi nazo hatuwezi kuamini kwamba eti mkandarasi ambaye amesaini mkataba na mkataba ule ukasainiwa kisheria na alitakiwa aanze kukatwa kulingana na fedha ambazo tunamlipa kila siku, tunataka akatwe fedha hizo, alafu mpaka leo hii tunapigwa danadana eti kwamba fedha hizo miradi, hata miradi yenyewe inayotakiwa kujengwa na mradi huo mpaka leo hii hatujaambiwa miradi mingapi ya thamani gani kila mradi, mpaka leo hii mpaka mradi unafika mwisho. Kwa hiyo hili tunaamini kwamba hapa napo tunapigwa danadana ili Watanzania waibiwe fedha zao, na hili jambo hatukubali. Na pia nimemwandikia Mheshimiwa Spika na nimemwandikia mwenyekiti wa kamati ya PAC kuongeza maazimio katika hilo eneo kwamba mkandarasi Arab Contractor akatwe fedha kiasi cha shilingi bilioni 270. Huo ujanja janja unaofanyika sasa hivi hapana. Zile fedha zikatwe, miradi ya wananchi iliyokubaliwa iliyobuniwa ikajengwe yote. Miradi ya wananchi iliyobuniwa na ikakubaliwa kwa kila mmoja yenye thamani ya shilingi bilioni 270 ikajengwe yote. Lakini la pili, kwa sababu ni njama zimefanywa, wa aliyekuwa waziri wa nishati January Makamba na aliyekuwa mkurugenzi wa TANESCO Maharage Chande na bodi ya TANESCO, hawa wote pamoja na kampuni la Arab Contractor, kwa sababu wamekula njama ya kuibia serikali, wakamatwe na wote wafunguliwe makosa ya uhujumu uchumi wa nchi. Hatuwezi kuruhusu fedha za wananchi masikini kama taifa letu hili, tunaenda kuhangaika huko kutafuta mikopo, alafu fedha tulio nayo inagawanwa tu na watu. Hapana.